Wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi, watendaji kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulioko hapa, ndugu wanahabari, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Umuhimu wa mkutano huu unatokana na jukumu kubwa tulilonalo la kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu na mwaka huu. Sisi tuliopo hapa ndio watendaji tunaotegemewa kufanikisha jukumu hili katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Aidha, niwashukuru wasimamizi wa uchaguzi katika mkoa huu wa Dar es Salaam na wasaidizi wenu kwa kuitikia wito wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kuhudhuria mkutano huu, na niwape hongera kwa utekelezaji wa majukumu mlionayo na hasa jukumu hili la maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu kama alivyosema mratibu wa uchaguzi katika mkoa huu. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia ratiba ya utekelezaji wa shughuli za uchaguzi mkuu, kikao hiki kilipangwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi Oktoba, lakini kutokana na jukumu la maandalizi na usimamizi wa mitihani ya darasa la saba ambalo pia linawahusu ninyi, Tume iliona ni vema kusogeza mbele tarehe ya mkutano huu kupisha zoezi hilo muhimu la kitaifa. Mkutano huu umeandaliwa katika kanda tano ili kuwapunguzia umbali wa kusafiri kutoka katika maeneo yenu, hivyo kuokoa muda katika kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi. Ndugu washiriki, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano huu ikiwa ni mwendelezo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukutana nanyi katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Lengo ni kukumbushana masuala muhimu yatakayosaidia kufanikisha zoezi la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki, Tume mtakumbuka ilikutana na wasimamizi wa uchaguzi jijini Dodoma tarehe 24 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo mada mbalimbali zinazohusu usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi ziliwasilishwa. Tume pia iliandaa mafunzo kwa ajili yenu yaliyofanyika kati ya tarehe 27 mwezi Julai mwaka huu hadi tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu katika vituo 14. Aidha, tume imewapatia sheria, kanuni, vijitabu vya maelekezo mbalimbali na mambo muhimu ya kuzingatia ili yawaongoze katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kiuchaguzi. Vile vile mlipatiwa checklists na ratiba ya utekelezaji wa shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka huu inayoonyesha shughuli zote muhimu ambazo mnatakiwa au mtatakiwa kuzitekeleza. Ni matarajio ya tume kuwa hadi kufikia kipindi hiki tayari mmeyaelewa vema majukumu yenu na namna yanavyotakiwa kutekelezwa. Tume inawakumbusha pia kurudia tena kusoma maelekezo yote yaliyotolewa na tume ili kujikumbusha taratibu zote za mchakato au michakato ya uchaguzi. Hii itasaidia kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa weledi na ufanisi zaidi. Kushindwa kutekeleza majukumu yenu ipasavyo kunaweza kusababisha malalamiko na kupelekea uvunjifu wa amani. Ndugu washiriki, baada ya kukamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu zote mbili kama ilivyo matakwa ya kisheria, daftari hili sasa Lina jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347. Aidha, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, tume hutumia daftari la wapiga kura lililoandaliwa na Tume ya Taifa ya Zanzibar. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutakuwa na vituo vipatavyo 81,567 vya kupigia kura kwa nchi nzima. Mmeletewa orodha ya vituo vya kupigia kura vilivyopo katika maeneo yenu. Pia mmeletewa nakala mbili za orodha za wapiga kura na nakala moja ya daftari la kudumu la wapiga kura kwa kila kituo cha kupigia kura kwa madhumuni ya kutumika katika mchakato wa uchaguzi kama mlivyoelekezwa kwenye mafunzo yenu. Ndugu washiriki, tume inafahamu kuwa mmepewa maelekezo ya ujenzi wa vituo katika maeneo ya wazi. Mnasisitizwa kuzingatia maelekezo hayo na ujenzi huo uzingatie idadi ya mawakala, watendaji wa uchaguzi na eneo la kuweka kitutuli ili mpiga kura aweze kupiga kura yake kwa usiri. Mnasisitizwa pia kufanya mafunzo kwa kujaza fomu zote zikiwemo za matokeo ya uchaguzi ili kupunguza makosa yanayoweza kujitokeza kutokana na kutozielewa vizuri fomu hizo. Katika hili pengine niseme tu kwamba tusifanye kazi kwa mazoea. Natambua kwamba wengi wetu hapa tulishakuwa ama wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali ya uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika maeneo mengine au maafisa wa uchaguzi katika maeneo mengine. Lakini tutambue kila kitu na wakati wake na mazingira yake. Kwa hiyo tusifanye kazi na wasihi tusifanye kazi kwa mazoea.